Vumilia. Kwani utumishi ambao Mungu ameweka ndani yetu hatuutunzi? Utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako, brother, ni sawa na mimba unayobeba miezi 9. Lazima utumie gharama kubwa kuutunza. Nikakwambia hata kama amekuja rafiki ya kwamba amekwambia nitakuoa, lakini kama hajalibeba hilo kusudi au kama hajui thamani ya mimba uliyobeba kitumishi, mwambie kaa pembeni tu, kuna kitu nimekibeba lazima kifikie miezi 9. Ni ngumu kuelewa sana, ni ngumu kuelewa, lakini kama Mungu akusaidie uelewe kusudi la Mungu au ambacho Mungu amekiweka ndani yako kinahitaji nguvu ya ziada na maamuzi ya kiume. Amekuja mtu ana mali zote, ana kila kitu, anaitunza familia yako, amekwambia nitakuoa, unakubali, unasema huyu ndiye Mungu aliyesema. Wakati mwingine ni mtumishi kama mimi, anaabudu kama mimi, anasifu vizuri kama mimi, lakini kama ajui ile thamani ya wokovu ambao Mungu ameweka ndani yako, mwambie kaa pembeni tu. Nikakupa mfano kwamba twende tukatesti mitambo. Unasema tu nikubali ile anioi. Wakati mwingine huyo ukiingia kwenye ndoa anakuwa kitu kingine, sio yule ambaye ulimuona mara ya kwanza. Juzi usiku kuna binti ambaye alinipigia simu akaniuliza, mtumishi, nifanyeje niweze kufanya selection vizuri, au nifanyeje niweze kupata mume ambaye ni mzuri? Nilimwambia kitu kimoja tu, moja, lazima uwe na sifa za mtu unayemtaka, na cha pili ni utakatifu. Hayo mengine yaweke pembeni. Kama ni pesa mtazitafuta wote wawili. Wakati mwingine utamkuta ana pesa, ukifika ndani anakupa masharti ya hizo pesa. Anakuambia hivi, unajua hizi nilitumia nguvu gani kuzipata? Kwa wakati mwingine bora ukampata mtu ambaye ni zero kabisa, mkaanza wote kutafuta. Cha kwanza utakatifu ambao Mungu anauhitaji. Neno la Mungu linasema hivi, ninawatafuta watakatifu walioko duniani, ndio ninapendezwa nao. Utakatifu ni gharama. Sio kuimba vizuri, sio kuabudu vizuri, sio kuomba mpaka kesho asubuhi. No. Usafi, utakatifu wa Mungu, kulinda ile mimba ya miezi 9. Mungu hahitaji mimba zinazotoka. Leo hii uko kanisani, kesho uko kwa kudanga. Leo unakuja kuimba kwaya mahali hapa, leo unakuja kumsifu Mungu mahali hapa, jioni uko kwenye baa fulani mahali fulani. Hizo ni mimba zinazoharibika. Lazima ulinde kile ambacho Mungu amekupa. Haleluya.